Kukutana pamoja kuidhinisha siku ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo tuliweka ama iliwekwa kwa ajili ya kumbukumbu yake ama kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Mimi ningeomba tufungue Mathayo mlango wa pili pate tu msomaji wa Biblia ya Kiswahili kama yupo. Je, kuna mmoja mwenye Biblia ya Kiswahili? Aya, nitasoma. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Baba, naomba usaidizi wako wakati napoongea na watu wako, nipe lijamu fasaha wa kuyaleta maneno yako yaweze kueleweka kwa urahisi, ili pia nisiende nje ya mada kuu nikaongea mambo ambayo hayana uhusiano na mambo haya ambayo tunayaangalia leo, kukumbuka kuzaliwa kwa mwanao Yesu Kristo. Kaweze kuja na ujumbe wa Roho wako Mtakatifu mioyoni mwetu kutuelekeza katika jinsi tunapoendeleza Kristo wetu ama imani yetu ya Kikristo. Tukemewe mahali pale ambapo unaona ya kwamba tunakosea na pale ambapo tunaendelea visivyo, ukaweze kuturekebisha sawasawa mapenzi yako, na ukatupatie muongozo ambao utaleta utukufu kwa jina lako, kwa maana tunajua kwamba sisi tuko hapa duniani, tuko bado tu wanadamu, tuna bado masalio ya dhambi. Hivyo kuna wakati mwingine tunajipata nje ya reli, lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu utatuelekeza siku zote kupitia kwa maandiko yako matakatifu, manake ndio kazi ya neno lako, kazi ya Roho wako Mtakatifu kutufundisha kila wakati na kuturekebisha kila wakati, kutukemea na kutusaidia kuendelea kuenzi wewe na kazi yote ambayo mwanao ambaye leo tunamkumbuka kuzaliwa kwake alileta kwetu. Basi Mungu kanisaidie, kawasaidia wasikilizaji kwa utukufu wa jina lako, maana naomba haya ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Siku hii ni siku ambayo imefanya dunia yote imevunjika ama kila mahali ukienda unasikia kelele za kila aina. Wengine ni walevi, wengine wanapiga miziki ya disco, wengine wanafanya kila aina ya anasa. Ni siku ambayo Shirikisha watu makundi mbalimbali, wana biashara kama nilivyotangulia. Ukiwauliza saa hii pengine ni kwa sababu ya uchumi umedorora kidogo, lakini ni msimu ambao biashara nyingi sana kubobea, yani biashara nyingi sana kuinuka ama kupata mapato ambayo ni ya juu sana. Ila kwetu sisi nafikiri hayo ni masuala ambayo kama pia yameshika mioyo yetu, kama yana mashiko katika maisha yetu haya ambayo nimeyatangulia kwamba tuna yaona tu yale ambayo yanawavutia wale ambao hawamjui Kristo Yesu kusherehekea kabisa kwa gharama nyingi. Wengine wametoka mbali, wamekuja likizo wakisema kwamba tunaenda kusherehekea Mombasa Christmas. Wengine wamegharimika hapa, wamepanda mandege and so on and so forth, wamebuku mahoteli makubwa makubwa kwa jina la Krismasi. Nataka niongee kwa uchache sana Krismasi ni nini ama Krismasi. Na katika maongezi yangu nataka kwanza kabisa nionyeshe kwamba Krismasi haimaanishi kwamba Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25. Ni siku ambayo Wakristo wa karne fulani huko nyuma walikubaliana kuwaondoa waumini wao katika mtazamo fulani. Kulikuwa kuna sherehekewa mfalme fulani alikuwa ameachiliwa huru. Sitaki kwenda sana deep in that kwa sababu sitaki itupotezee wakati. Na yasema haya kwa sababu hayo ndio tunayapata kule nje. Hawa watu wa kanisa la Kisabato ama la Kiadventisti, wao wanatukejeli, wanatukosoa, wanasema ninyi mnasherehekea ama ninyi mna weka maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Yesu hakuzaliwa tarehe 25. And obviously they are true, kwa sababu hakuna mahali popote katika Biblia ambapo panasema Yesu alizaliwa tarehe 25. Wao huwa wanatukejeli wakisema kwamba katika Biblia kuna sherehe ama kuna siku ambapo mfalme wa Yuda ambaye alikuwa anaitwa Yehoyakini aliachiliwa huru na mfalme wa Babeli, evil sijui whatever. Sasa wanasema kwa sababu hiyo tarehe ilikuwa ni 25 mwezi wa 12, katika ukienda soma hapo Yeremia 52:31 utapata habari hiyo. Sasa wao wanasema sisi tunasherehekea ile. No, kanisa ilipokuwa inataka kuhakikisha ya kwamba wamejitengenezea nyanja ama sehemu ama nafasi nyingi za kujielekeza ama za kumfanyia ibada kwa njia zozote Mwenyezi Mungu, ili kwamba njia mojawapo iwe ni kukumbuka hata kuzaliwa kwa Mwokozi wao. Kanisa likakubaliana kwamba wataiweka siku hiyo ama siku hii ya 25 mwezi wa 12 Yesu azaliwe, amene watu wakumbuke kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo as far as the dates are concerned, anasema ya kwamba Yesu hakuzaliwa hizo tarehe, but the event ya Yesu kuzaliwa kotele kwa Biblia kweli kwamba Yesu alizaliwa, na kwa sababu kuna mwezi wakasema kwamba lazima tuweke siku ambayo tutaweka makumbusho ya kumkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Na natumaini ya kwamba hawakuwa na makosa walipofanya hivyo, kwa sababu tunaona ushahidi ya kwamba masuala ya kubadilisha yamekuwako kila wakati katika historia ya kanisa. Unakumbuka Sabato ilikuwa ni Jumamosi, sio? Sabato ile ya Kiyahudi ni siku ya Jumamosi. Wayahudi ikifika siku ya Sabato, yaani Jumamosi, Sabato yao lazima waende hekaluni wakaabudu ama kwenye sinagogi yoyote. Lakini kwa nini sisi tunaabudu siku ya Jumapili? Ni kwa sababu kanisa la kievanjelisti, kanisa la kimitume walipoamua kwamba waibadilishe itoke katika Sabato ya Wayahudi wakaiweka katika Sabato ya kievanjelisti, Yani kanisa ambalo ni la Injili kwa upande mwingine wakaiweka siku ya Jumapili kwa sababu mbili. One, kwa sababu ni siku ambayo Yesu alifufuka. Ni siku ambayo ina tukio kubwa sana kwao. Manake siku ambapo dunia nzima inakushangilia wokovu wao kwa sababu yeye aliyewaokoa amefufuka, basi wakaiona kwamba hiyo ni siku kuu sana kwao, na wakachukua ibada zote wakaziweka katika siku ile ambapo watakuwa kila wakati wanakusanyika wanakumbuka Yesu amefufuka, yu hai. But two, sababu ya pili, kwa sababu siku ya Pentekote ilifanyika siku ya Jumapili. Maanake ilikuwa ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Siku ya 50 ukigawanya majuma 7 kwa siku saba saba inakuja 49 days, ndio? Halo, vipi? Inakuja 49 days. Kwa hivyo siku ya 50, kila siku ya saba ni Jumamosi, kila siku ya saba ni Jumamosi. Hiyo itakuleta kwa 49 days. Siku ya 50 ndio ilikuwa siku ya Pentekote, ilikuwa ni siku ya Jumapili pia. Ilikuwa siku ya Jumapili. Kwa hivyo mitume wanapoamua chenye wanaamua ni kwa sababu Mungu kawaachilia wafanye hivyo, kwa sababu ya ule uhuru alioipatia kanisa kuamua ni siku gani wana ama ni vipi watakavyomwabudu. Pia kuna ushahidi wa kimaandiko ambao ina maandiko yenyewe yanatoa mwongozo. Soma Wakolosai 2:16, tunaambiwa kwamba mtu yeyote asituhukumu kwa ajili ya sherehe ama vyakula ama Sabato. Kwa hivyo walipoibadilisha pia Mungu akawapatia mwongozo ama akawapatia hakikisho kwamba there was nothing wrong with that. Kwa hivyo sisi hatuna hatia tunapokusanyika kusherehekea siku ya 25 mwezi wa 12 kumkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Yes, Biblia haijaongelesha kwamba alizaliwa siku hiyo, lakini kwa sababu alizaliwa na ni Bwana wetu, sisi tuna haki zote za mbinguni kusherehekea ama kufanya kumbukumbu kumkumbuka. Kwa hivyo Paulo anasema katika ule Wakolosai 2 kwamba mtu asiwahukumu kwa sababu ya sherehe, vyakula, miandamo ya mwezi, bla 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 bla. Kwa hivyo kanisa la mitume na sisi leo tuna uhuru wa kukutanika wakati wowote unaofaa kuadhimisha chochote ambacho kinamhusu Mungu wetu. Tuna huo uhuru. Kwa mfano sahihi, sisi hapa kanisani huwa tunakutana siku ya Jumanne. Ni wapi tuliambiwa katika maandiko kwamba tukutane siku ya Jumanne? Hakuna. Ama siku ya Ijumaa kwa maombi? Hakuna. Lakini kwa sababu tuna uhuru wa kimaandiko, tuna uhuru wa kimungu wetu kwamba tunaweza tukapatana. Ndiposa unalipata kanisa la mitume, ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 46 na 47, Biblia inasema kwamba mitume ama kanisa lilikuwa lilikusanyika kila Sabato. Acha. Lakini Biblia inasema walikuwa wakikutanika kila siku. Why? Then they used to meet, walikuwa wakikutanika only on Sabbath day. Lakini baada ya wokovu umeingia, kwamba kuanzia siku ya Pentekote wokovu ukizinduliwa kirasmi, ya kwamba wokovu hautakuwa Roho Mtakatifu afanye kuvizia mahali fulani ama wakati fulani, kwamba Roho Mtakatifu sasa amefanya makao ndani yako, yeye ndiye atakayekuwa anakupatia msukumo wa maisha yako yote. Kwa hivyo ibada itakuwa si siku tu ambayo tumekubaliana hapa siku ya Jumanne, siku ya Ijumaa, kule kwingine hakuna mambo ya ibada. Ibada ukisoma maandiko inatakikana ama inaulizwa kwetu kila wakati.
Kila wakati, kila kitu tunachokifanya. Biblia inasema nafikiri Wakolosai tena 3 inasema chochote unachokifanya tukifanye kwa ajili ya Kristo, hiyo ni ibada. Ndiposa Yesu anapozungumza na yule mwanamke Msamaria pale kisimani, mwanamke Msamaria anasema, najua sisi mahali kwetu pa kuabudu ni kule mlimani, lakini ninyi Wayahudi mnaabudia kule Yerusalemu. Hiyo ndio ilikuwa desturi ya Kiagano la Kale, ya kwamba Mungu alikuwa ameezeka ibada ifanyike mahali maalum, wakati maalum. Haungeweza kumwendea Mwenyezi Mungu tukiholela holela katika agano lile, mahali popote unapotaka. Lakini Mungu kamwambia Musa kwamba watu itawapasa waniabudu mahali pale ambapo nitaliweka jina langu. Kwa hivyo mahali ambapo hakuna jina la Mwenyezi Mungu, hapo my friend, ukienda kuabudu unafanya kazi bure. Agano la Kale lilikuwa ni agano la matendo. Kila kitu fanya nikufanyie hivi, nikubariki, fanya hivi uishi. Lakini agano hili jipya, Roho Mtakatifu yu ndani wetu. Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake kabla hajakufa, anasema saa hii Roho Mtakatifu yu pamoja nanyi, lakini hivi punde ataingia ndani mwenu, atakaa na ninyi milele yote. Sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, yeye ambaye ndiye chimbuko la ibada zetu, kila siku ni siku ya kumfanyia Mungu ibada. Kwa hivyo siku hii ya leo ni siku ya kumfanyia Mungu ibada, kukumbuka Mwokozi wetu, kama tutakavyoonyesha sasa hivi mambo mawili ya muhimu sana ya kuhusiana na kwa nini tukumbuke, kwa nini tusherehekee. Mambo mawili ni mengi, lakini mimi nitazungumzia tu mambo mawili. Kwa hivyo sitaki wakati unapovamiwa na hawa wa kanisa la Adventisti uingie baridi, you have all authority from above, kwamba vile vizingiti ambavyo vilikuwa katika Agano la Kale Mungu kaviondoa kupitia kwa Roho yake Mtakatifu. Sasa tuna uhuru. Mwandishi wa Waebrania 4:16 anasema sasa tuna uhuru wa kukiendea kiti cha rehema cha Mwenyezi Mungu cha neema. Uhuru huu haujakuwekea mipaka ya wakati na siku, ni kila wakati tuna uhuru wa kuenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio tumekuja hapa kwa sababu tunajua kwamba na sisi tuna uhuru wa kuja mbele zake. Sasa ina maana gani basi Krismasi? Kitu ya kwanza kabisa Krismasi, soma pale tumesoma Mathayo mlango wa 2. Krismasi wale majusi walipofika pale kwa Herode waliuliza yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Unaona neno mfalme wa Wayahudi, neno lile linabeba uzito mkubwa sana. Ndiposa ujue kwamba Kristo wakati wafalme walipokuwa wanachaguliwa kuwaongoza Wayahudi ama kuwaongoza Waisraeli kwa jumla, walikuwa wanaashiria afisi ya mfalme anayekuja. Wakati Mungu akiweka maagano na Daudi, soma nafikiri Samueli wa pili namba 7, akifanya agano na Daudi, anatangaza yule atakayekuja kuwa mrithi wa kiti chake cha enzi Daudi, ambaye atatawala nyumba ya Israeli milele, akimwashiria Yesu Kristo. Kwa hivyo swala la ufalme katika mtazamo wa Agano la Kale ilikuwa ni mtu ambaye kazi yake ni kuwachunga watu wake, kuwachunga watu wake, kuhakikisha kwamba watu wake wako salama. But mostly wakati wa vita anawatetea, kuwakomboa watu wake kutoka kwa waangamizi wa kivita. Kwa hivyo atafanya lolote analoweza kuwatetea watu wake. Kwa hivyo Neno mfalme pale kwamba atakuwa mfalme inaashiria kwamba Yesu Kristo atakuwa mfalme kwa watu wake, ambao watu wake hapa wanaashiriwa Wayahudi pale waliokuwa ni picha ndogo tu, lakini wakiashiriwa watu wote watakao muamini Yesu Kristo. Wao mfalme wao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo na ndiposa unapoenda mstari ule wa 11, kwanza mstari wa 4 inamtambua kama Kristo. Unajua maana ya Kristo ni nini? Mstari wa 4, Kristo ni mpakwa mafuta, the anointed one. The anointed one. Wafalme ili atambuliwe, ili aidhinishwe kuingia kwenye afisi ya kiufalme, alikuwa lazima apakwe mafuta, amwagiwe mafuta. Kumwagiwa mafuta ilikuwa ni ishara pia ya Roho Mtakatifu anakuja kuchukua maisha yake kirasmi, ili kwamba aweze kuitawala nchi yake kwa usaidizi wa Mungu. Kwa hivyo mstari ule wa 4, huyu Kristo ni mpakwa mafuta, he is the Messiah. Huyu ni mpakwa mafuta ambaye haongozi kimabavu, anaongoza kutumia nguvu za Roho Mtakatifu aliye naye. Anaposema, anapoingia pale hekaluni na anapoa kitabu cha Isaya, Luka mlango wa 4, soma mahali ambapo andikwa na Isaya akisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta nihubiri habari njema kwa maskini, niwahubiri maskini habari njema. Yaani Yesu kupakwa mafuta kule pia alikuwa kuna ashiria jinsi yeye atakapokuwa kiongozi wa watu, atakapokuwa mtawala wa watu, ambaye mtawala yule ni mkombozi wa watu. Na ukisoma mstari wa 6 ile sehemu ya D, mstari ule wa 6 sehemu ya D, anaitwa waziwazi pale, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. That's the work of a king. Mfalme kazi yake ni kuwatawala, na that's what Christ is doing. Christ ama Kristo analitawala kanisa lake, ni mfalme, na katika huyo kutawala kwake pia analichunga kwa kuliprotect na kulipatia malisho yake. Kwa hivyo Krismasi maana yake kubwa kabisa ya kwanza ni kusherehekea kazi ya kazi ya kiukombozi, kwa sababu ya ule mtazamo yeye kwamba ni mtawala, na mtawala huwa ana provide protection to his people, ana provide necessities to his people, yaani anapeana zile vitu ambazo watu wake wanazihitaji. Yeye ni mtawala, si pia yeye D hiyo verse 6 anawachunga watu wake Israeli, picha ya kanisa. Ndiposa nasisitiza na mstari wa 11. Mstari wa 11, au mamajusi walipomuona ule mtoto pale, walifungua hazina zao. Bena alikuwa anazungumza hivi, walifungua hazina zao, na hazina ya kwanza kabisa ilikuwa ni dhahabu. Dhahabu ilikuwa ina maashirio ya kwamba kuna ambaye tunamwabudu sasa, ambaye tunamsujudia sasa, huyu ni mfalme. Dhahabu ilikuwa inaashiria utawala wa Kristo Yesu, kwa sababu ulikuwa ukiingia katika sehemu ya utawala ama makao makuu ya mtawala, vitu vyote, si viti, si vitanda, si vibakuli, si vijiko, si kitu chochote kile, glasi za maji zote zilikuwa dhahabu, fimbo yake ni dhahabu, kila kitu ni dhahabu, kuashiria ukuu. Unakumbuka Dhahabu ile ni inaashiria uungu, ndiyo inaashiria uungu, na Mungu ni mtawala. Kwa hivyo mstari ule anasema mamajusi walipo fika pale mbele ya Yesu walifungua hazina zao na wakatoa dhahabu ambayo ni ishara ya ufalme, ni ishara ya kwamba ambaye amezaliwa ni yeye ni mfalme. Kitoto kidogo tu cha miaka cha mwaka cha siku moja, wanaume na akili zao wanakiinamia, manake wanaona ni mtawala. Ndiposa walipokuwa wanamuuliza Herode, anasema yuko wapi huyu aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? They had that in mind. Ndiposa hata dhabihu walizotolea ya kwanza ilikuwa ni dhahabu, ikiashiria utawala wake huyo ambaye amezaliwa. Kwa hivyo tunamsherehekea mfalme, tunamsherehekea mfalme wetu. Hatubahatishi, tunamsherehekea mfalme wetu. Wakati unapo mimi nakumbuka wakati nilipokuwa kijana, Kenyatta alikuwa akija hapa makao makuu yake hapa State House. Sisi tunatoka huko Kilifi, Malindi, wapi, tunakuja kumwimbia hapa. Tunasherehekea na yeye kila mwezi wa 8 tulikuwa tunakuja hapa kuja kumwimbia. Tunasherehekea na yeye, anatupatia mikate, tunasikia kama ndio alikuwa amepanga tupe mikate, na sisi tunaona tunakuwa makulo na mikate na masoda tunakunywa. Tunasherehekea na mzee Jomo Kenyatta. Mfalme Yesu Kristo, wakati tunapokumbuka siku yake aliyozaliwa, tunasherehekea ndani ya mioyo yetu mfalme wetu ambaye yuko ndani mwetu, ambaye ndiye anayetuongoza kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo si swala dogo lile, si swala tu ya kula vizuri ama kuvaa nguo nzuri, si swala ambalo la kutaka kujionyesha ya kwamba wewe pia ni mzito mtaani. Ni swala kwetu la kutaka kumwonyesha Mwenyezi Mungu kwamba ulituletea mfalme na huyu mfalme ananitawala mimi, ananitawala mimi. Nikose usingizi si kwa sababu naenda tu kurandaranda mitaani kama wanavyorandaranda vijana wetu. Wengine wanapata ajali mbaya, wengine wanabakwa, wengine wanaingia kwenye mihadarati. Lakini ni siku ambayo kama kweli unamtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Christmas is a big day to you. Ni siku kuu sana kwako, kiasi cha kwamba ungekuwa na masaa. Mkumbuka mchungaji wangu Patrick Sulubu kule Malindi, yeye siku ya Krismasi ndio yuwafunga saumu. Siku ya Krismasi anafunga saumu. I was still very young, sikuwa naweza kumwelewa. Ni ule uzito aliokuwa ako nao kuhusu hiyo maana yake. Lakini si vibaya kula pia, ama vipi? Si vibaya kula, si vibaya pia kusherehekea kula, kama nitaonyesha sasa hivi. Manake Yesu mwenyewe alitambua akifanya mikate au mikate, alisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, kumaanisha mkate nao unahitajika, si ndio? Unahitajika. Kwa hivyo ni siku kuu, ni siku ambayo inamaanisha kumsherehekea mkombozi ambaye ni mfalme wetu anayetutetea. Kama si yeye, wewe usingekuwa hivyo. Wewe fikiria huu mwaka venye umeumaliza ukiwa uko katika imani vizuri, yaani mawimbi yamekupiga huko na kule, lakini bado wewe unamuenzi yeye, maanake ameushikilia moyo wako. Anasema wewe Baba aliyekupatia mkononi mwake, anawalinda asipoteze hata mtu mmoja. Kupoteza haimaanishi kufa kimwili, lakini upotee kwamba uende motoni. Hautaenda motoni wewe ikiwa uko mikononi mwake. Mfalme anauchunga moyo wako, anachunga imani yako. Hilo ni swali la kwanza ambalo nilikuwa nataka nilete kwenu, kwamba huyu ni mfalme na ufalme wake ni wa kiukombozi. Soma hiyo Mathayo 1 Mstari wa 21, Maria anaambiwa na malaika Gabrieli kwamba utakayemzaa utamwita jina lake Yesu, kwa maana atawaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Yesu maana yake ni mtu ambaye ni mkombozi wa watu wake. Hilo jina maana yake ni hiyo. Kwa hivyo ni masuala ya kiukombozi, utawala unaoleta ukombozi. Kwa hivyo tusikumbuke tu kula na kunywa basi. Kama hapo ndipo wewe, hapo ndipo maskani yako, hapo ndipo akili yako ama moyo wako umerest. Na kuomba kwamba uangalie kwamba Yesu yale aliyokusudia kuyafanya kwetu sisi ni masuala yanayohusiana na ukombozi. Kusoma mstari wa 23 katika Mathayo hiyo hiyo mlango wa kwanza, pia malaika ananukuu maandiko ya Mika ya Isaya 7:14 kwamba ataitwa Imanueli, yaani maana yake ni Mungu pamoja nasi. Yaani Mungu kawaje pamoja nasi? Toka Adamu pale bustanini kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu, hakuna uhusiano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Kawaje sasa ni Mungu pamoja nasi? Kwa sababu anakuja mtawala. Mtawala huyu atawapatanisha watu kama tutakavyoona baadaye, kwamba Mungu sasa atafanya makao katikati ya wale watu ambao alikuwa hawapendi. Sasa tukienda kule kwa Luka, wakati wale malaika walipokuwa wanaongea na wale wachungaji, malaika waliwaambia kwamba aliwaambia wale wachungaji, mlango wa pili Luka mstari ule wa 14, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kuridhia, kile kizungu kinasemaje? Those that God is pleased about or with. Kuridhiwa na mtu ni kwamba anakukubali. Mungu pamoja nasi kaleta amani kati yetu na Mwenyezi Mungu. Sisi tulikuwa ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Soma Waefeso 2 mstari wa 3 kwamba kwa asili yetu kutoka kwa Adamu yule aliyemkosea Mwenyezi Mungu tulizaliwa kama maadui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu ni mfalme ambaye analeta ukombozi kwetu, kiini cha sherehe yetu. Pia wale kuna uvumba ulitolewa pia. Uvumba ukichanganywa na dhahabu pia hiyo yote ilikuwa inaashiria wa patakatifu, yaani kuashiria uvumba ulikuwa unaashiria ukuhani wa Yesu Kristo, ili kwamba awe Imanueli patanishi. Uvumba pale wale mamajusi walipoenda pale walikuwa na uvumba ukiashiria ukuhani wa Yesu Kristo, kwamba yeye aliyezaliwa atakuja wapatanisha wanadamu, ili jina lile la kwamba yeye ataitwa Imanueli liwe limeingia mahali pake sawa sawa. Manake uvumba ulikuwa unatumiwa na kazi ya ukuhani, kwamba kwanza patakatifu patakatifu, kwa sababu ya kunyunyizwa damu kila siku, damu kila siku, damu mbichi, damu huoza na pakanuka, si ndio? Sasa pale, kwa sababu kazi yake ni damu, kazi yake ni kule kunuka, ila kwa sababu ni makazi ama ni makao mahali ambapo Mungu huwa anawashukia watu wake, sharti panyunyuziwe uvumba. Uvumba unasaidia kutoa ile harufu chafu. Kwa hivyo Mungu akisikia ule uvumba ukinuka, sasa moyo wake pia unaridhika. Manake pia damu ameona pale, ile damu kazi yake ni Patanisha yeye na mwanadamu. Kwa hivyo Yesu anakuja kama mpatanishi kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu, ili kwamba iwe sawa kwamba neno kwamba yeye akiitwa Emanueli limeingiana. Ndiposa unaposoma kitabu cha Waebrania mlango wa 9 hadi mlango wa 10 kuna taswira mbili pale za ukuhani wa Agano la Kale. Mlango wa 10, mstari wa kwanza mlango wa 9 mpaka mstari wa 10 inaonyesha taswira yote ya vile ukuhani wa Agano la Kale ambayo jinsi ulivyokuwa unafanyika ukuhani kuwapatanisha wenye dhambi na Mwenyezi Mungu. Kwa inatumia matambiko mengi. Mojawapo ilikuwa lazima waje na damu ya upatanisho, lakini pia walikuwa wanakuja na uvumba, uvumba wa kuleta manukato mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuanzia mstari wa 11 mlango wa 9 mpaka mlango wa 10 wote inaonyesha taswira ya ukuhani wa Kristo Yesu. Ukuhani wa Kristo Yesu jinsi anavyotekeleza hata saa hii baada ya kuketi katika patakatifu pale mbinguni, mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu, baadaye kaingia patakatifu wa patakatifu ambapo hapakutengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Ile tabernakulo ya kule mbinguni ambayo haikutengenezwa mikono ya mwanadamu, Yesu pale anakuwa mpatanishi wetu. Soma Yohana, barua ya Yohana mlango wa 2 mstari wa 2, nafikiri mstari wa kwanza na wa pili inasema kwamba watoto wadogo nawaandikia kwamba msitende dhambi, lakini mnapotenda dhambi kumbukeni kwamba mnaye mpatanishi ama mnaye wakili mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakili wake Yesu hatumii maneno matupu, ni ukuhani ule anaotekeleza pale, akiutekeleza kuitumia uwepo wa damu yake. Yeye ni mpatanishi. Pia unapata hawa mamajusi, ukisoma mlango wa 2 mstari wa 11, walikuja na manemane. Manemane nayo yanaashiria masuala ya wokovu, hivyo hivyo yanaashiria masuala ya wokovu, kwamba tunaposherehekea Krismasi, ndugu zangu na dada zangu, tunaelekezwa roho zetu kwa kumwangalia Kristo Yesu kama mkombozi. Hatuelekezwi nia zetu kuangalia vyakula vinono vinono. Hatuelekezwi kuenda sikukuu au kwenda tua kule na kule. Ikiwa utaenda, lakini mtazamo wako ni uwe Yesu mkombozi wangu, mfalme wangu. Hiyo ndio maana yenye uzito. Kwa hivyo manemane basi nayo alikuwa anaashiria mambo kadhaa. Yaangalia katika kimaandiko, ukisoma Mithali 7:17, Mithali 7:17, manemane alikuwa anatumiwa kutengenezea kitanda cha wanandoa. Manemane alikuwa yanafanywa ama yanatumiwa kwa yaani ukitayarisha kitanda cha wanandoa, especially on honeymoon, ama hata wakati wote tu mama ama mke hukipamba kitanda chake kwa manemane, kwa sababu ili mzee wake akija pale afurahikie. Kwani kazi ya Kristo ni nini na kanisa lake? Sisi tunapokuja mbele za Mungu wetu tukiwa mioyo yetu imemwelekea Kristo Yesu, tukiangalia ile kazi ya neema aliyoifanya mpaka Mungu wetu anatukubali kupitia kwa Kristo Yesu. Hiyo ni manemane, maanake maombi yetu yanamfikia kupitia kwa Kristo Yesu. Maanake Kristo Yesu yeye ndiye mume wetu sisi kanisa. Kristo Yesu ndiye bwanako, ndiye mume wako. Wewe kama kweli umemjua kiwokovu Kristo wa msalaba, He is your husband. So anataka maisha yako yote yawe kitanda chenye manukato ya manemane, maisha yako yote. Alafu pia hiyo nimepata kusoma Waefeso mlango wa 5:25, kanisa linavyo Paulo anavyolifananisha kanisa ama anavyolielezea kanisa kuwa ni bibi harusi ama ni mke wa Kristo Yesu. Sema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Enyi wake, mstari wa 22 wa Efeso 5, enyi wake watii waume zenu kama kumtii Kristo Yesu. Kanisa limefananishwa na bibi harusi, bwana harusi wake akiwa ni Kristo Yesu. Na unakumbuka kwamba mwandishi wa Waebrania 13:4, Waebrania 13:4 anasema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawekwe kuwa matakatifu, si ndio? Sisi tu wanandoa na Kristo Bwana wetu Yesu Kristo, tu wanandoa. Waebrania 13:4. Our life is a life in marriage with Christ. We've been united with Christ. Sisi tumewekwa katika pingu ya maisha na yeye akiwa Bwana wetu, akiwa mume wetu. Kwa hivyo malazi ya sisi na yeye, uhusiano wako wewe na yeye ni uwe mtakatifu. Hilo ni la kwanza, malazi. Pia namba 2, mavazi rasmi yalikuwa yanatumiwa manukato hayo ya manemane kwa mavazi rasmi. Wengi wetu hapa huwa tunajua kwamba ndio ukitoka kwa nyumba pia lazima ujifanye nini kidogo, kwa sababu hutaki utoke na ile harufu ya kibinadamu tu, manake kuna harufu nyingine ambayo pengine watu hawataifurahia, unapoteza ile harufu ya kibinadamu. Ama pia wakati unapohifadhi nguo zako kwenye kabati yako huwa unazipulizia pulizia ili kwamba zikae fresh kila wakati. Kusoma hiyo katika Zaburi 45:7 na 8, hapo nafikiri nitasoma Zaburi 45:7 na 8, 7 na 8. Mtu kama amepata, hata kama ni Kiingereza anaweza akasoma. Hamjapata? Zaburi 45:7 na 8.
You love righteousness and hate wickedness. Therefore, God, your God, has set you above your compassions by anointing you with the oil of joy. All your rooms are fragrant with myrrh and aloes and cassia, from palaces adorned with ivory. The music of the strings makes you glad.
Yes. Ule mstari wa umesoma mpaka 8, ndio? Mavazi yako yote hunukia manemane na udi na mdalasini. Anasema mstari wa 7, umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Mavazi yako yote kunukia manemane na udi. Kwa hivyo matumizi haya ya kiasili nyakati zile za nyakati zile za Old Testament yalikuwa yanaashiria kwamba ni vazi ambalo litakuwa linafurahisha moyo wa mtu yule anayelitumia na wale ambao watakuwa karibu nao, atakapolivaa lina wafurahikia ama linawafurahisha wale walio karibu na wao, ambayo ilikuwa ni ashirio la utakatifu wa Kristo Yesu.
Ilikuwa inaashiria utakatifu wa Kristo Yesu. Kwa hivyo mamajusi walikuja na manemane walikuwa wanaashiria utakatifu wake utakapodhihirishwa katika huyo mtoto. Pia unaposoma Esta 2:12, Esta ama wale wanawali wote wanapoitwa Esta 2:12, wanawali wote walipokuwa wanatayarishwa waingizwe kwa mbele ya mfalme ili mfalme ajichagulie mwanamwali yule anayetaka, alikuwa lazima atayarishwe kwa manemane kwa siku kadhaa, sijui siku 40, siku kadhaa, kuashiria ule mvuto ambao sisi tunaupata kupitia kwa Kristo Yesu. Sisi hatuna lolote, lakini Kristo Yesu huyu manemane yale inaashiria kwamba Mungu anamkubali yeye, na wowote watakaomwamini yeye watakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Manake Mungu hao watamvutia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huyo Kristo Yesu. Ila ya tatu na pia ya nne nikiyachanganya pamoja, kwa mfano ya tatu yalichanganywa na mvinyo anywe pale Yesu pale msalabani. Nakumbuka ukisoma hiyo Marko 15:23, wakati Yesu alikuwa watapatapa na maumivu mengi pale msalabani, wakachanganya manemane, manemane si chakula, wakamchanganyia na mvinyo anywe. Yesu alikataa kunywa. Na kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa inaashiria kitu fulani. Huyu ambaye leo tuko naye hapa, huyu ataangikwa msalabani siku moja, huyu ataangikwa msalabani. Nne ya mwisho yalivyotumiwa kwa kutayarisha maiti kwa mazishi. Manemane yalikuwa yanatumikwa kama kitu cha kutayarisha mwili wa marehemu. Mwili wa mtu ambaye ameenda zake anamwagiwa manemane. Kwa mfano hiyo unasoma Yohana, Injili ya Yohana 19:39 na 40, mstari wa 39 na 40. Nikodemo aliyemwendea Yesu usiku, alipojua kwamba Yesu kakata roho, alienda kuchukua yeye na wenzake ule mwili wa Yesu, wakaupaka ama wakaumwagia manemane, ili kwamba kuheshimu ule mwili wa Yesu. Sasa hata leo hii unapata hizo ni tabia za watu wengi. Mwili hauziki tu hivi hivi, lazima pia wanaumwagia manemane, manake ni kuheshimu ule, kumheshimu yule ambaye ni mwenzi wao, yule mwenda zake yani. Manake alikuwa ni wetu huyu na alikuwa anatusaidia, sasa anaenda zake huyu, hatutaki tu kumtupa hivyo hivyo. Ngoja tumpatie mkono wa buruhani, tumwagie manemane. Haoni lakini ni dana tu. Lakini kwetu sisi, kwa Yesu, kwa manemane ilikuwa inaashiria mauti yake. Ilikuwa inaashiria mauti yake. Kwa tunaposherehekea Christmas, it's not a very small thing, a big, big thing. We are celebrating our salvation. A salvation by a king, Son of God. Lakini nataka niongelee jambo la pili. Ina maana gani kusherehekea? Ya kwanza ni kwamba tunamsherehekea mfalme ambaye ni mwokozi wetu, ambaye maashirio yote yalikuwa yanaelezea kwamba yeye ndiye atakayekuwa mwokozi wetu na kwetu sisi ndiye mwokozi wetu. But two, ina maana ya kiuinjilisti. Kusherehekea kwetu Krismasi si vuruga vuruga tu ya vyakula, ila ina maana ya kiuinjilisti. Ukisoma Luka ule mlango wa pili mahali pale ambapo tumesomewa mstari wa 10, yule malaika akasema nini? Nawaletea habari njema ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. It is evangelistic. It is evangelical. Our celebration is evangelical. Ina mashiko na injili moja kwa moja. Not matter of eating and celebrating with your people, just that.
Hiyo ndio wale watu wa dunia. Lakini kama kula kutakuwako, ila kusitoe ile maana halisi kabisa ya uinjilisti. Malaika wakatangaza kwamba hii ni habari njema itakayoleta furaha, ama habari njema ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. Nataka nielezee kwa kifupi kwa nini ina maana gani ama kwa malaika kusema kwa watu wote ama furaha kwa watu wote. Je, anamaanisha kwamba kila mwanadamu duniani leo hii kwa sababu ya kukumbuka kwamba Yesu alizaliwa, je, wote wana furaha? Na kama ni furaha, ni furaha gani? Mimi sisemi, nasema kwamba haimaanishi kwamba ilikuwa kila mwanadamu aliyekuwa anaishi wakati huo na hata wakati huu wote habari njema ni ya furaha, ni ya ajili ya furaha kwao wote. Hiyo wote hapo ina maana nyingine nzito zaidi, si kwamba ni kila mwanadamu. Hii habari ya kuzaliwa kwa Yesu ni ya furaha kwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata Herode mwenyewe ilimfurahisha. Herode ilimfurahisha. Na kama ni kwa watu wote, basi wa kwanza Herode angefurahia. Lakini alipopata habari, moyo wake kashtuka huyu jamaa, kasirika huyu. Yaani kumezaliwa mfalme mwingine ambaye atani replace mimi. Sasa Herode, hata ukisoma maandiko pia utapata atakufa tu baada ya miaka mitatu. Maana ukisoma ukiendelea, Yesu atapelekwa, Mungu atampeleka Misri Yesu atakaa huko, hatujaambiwa muda, nafikiri hatujaambiwa muda, I'm not very sure. Lakini atakufa Herode na Yesu atarudi tena pale kwao. Maskini Herode, wewe hata huna miaka mingi haujui. Basi hata kama wewe unapenda sana uongozi, lakini unajua katika taratibu ama desturi ya Wayahudi kama Waisraeli, hata katoto kachanga alikuwa kanaweza kutawazwa kwa mfalme. Alikuwa anajua hiyo. Unakumbuka kama nafikiri ni Josiah alitawaza kwa miaka minane, miaka minane. Kwa hivyo Herode alikuwa na uoga wa kweli. But mimi naelezea kwamba hii itakuwa habari njema ya furaha kwa watu wote, haimaanishi each and every person on this earth will enjoy and rejoice because of this good news. Ni kwamba kuna watu wote, kuna watu wote, kuna wale ambao Bwana alijichagulia ama Mungu alijichagulia kabla ya misingi ya dunia, ambao katika hao peke yao kuja kwa Yesu, Mathayo 1:21, pale ambapo nimewagusia tayari kwamba nawe utamwita Yesu maana atawaokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Basi watu wake hiyo inamaanisha watu wote ambao inamaanisha tu ni wale wateule peke yake. Hakuna mteule ambaye habari hii akipata haitampatia furaha. Maanake siku ile ya Bwana inapofika, on the day of the Lord when it comes, furaha itakuingia, upende usipende, itakuingia hata kwa kutoa machozi, kwa sababu furaha ile ni umeuona ukombozi ule. Wakati injili hii inapokufikia, ndugu yangu, utakuwa huku wacheka na machozi yanatoka. Manake hii ni habari ya kuhusu ukombozi wako, kuhusu mtu ambaye amekuja kukukomboa. So hii ni habari ya kiinjilisti, ndiposa nasisitiza ya kwamba si habari ya kutengeneza mamilioni kwa sababu ya biashara zetu zinanoga wakati huu. Kama una biashara ya vyakula pengine haitafanya kazi sana, lakini kama una biashara zingine zingine, kama mfano nguo, toka tuseme mwezi mmoja uliopita, wanaofanya biashara za nguo kule tuseme kule mjini wanafanya biashara ama faida kubwa. Haina maana hiyo, ila ni kwa wale ambao Mathayo 1:21, wale ambao ni wake Yesu, kwa sababu wao atawaokoa kutoka kwa dhambi zao. But two, Mathayo 1:23, Ni wale ambao Kristo kwao ni Emmanuel, manake amemleta Mungu awe pamoja na wao. Tatu, Mathayo 2:1 na 2 ni wale ambao husumbuliwa kama mamajusi kutoka mashariki. Mashariki ni pengine kwa umbali haikuwa katika, manake haikuwa katika hawa hawakutoka katika nchi ya Uyahudi, lakini walitoka nchi za ya mbali. Lakini kwa sababu tayari injili hii ilikuwa imewafikia ikawasumbua kuongozwa na nyota. Unajua wakati ule Mungu alikuwa anatumia vitu mbalimbali kuwaletea watu habari mbalimbali. Nyota haiwalazi mpaka tumuone mfalme wa Wayahudi. Basi mfalme huyu tena mtu amezaliwa leo, basi angoje mpaka akawa mkubwa. Hawalali, wanasumbuka kumtafuta mfalme wa Wayahudi mpaka wamuone. Ni wale ambao habari hii haiwalazi, habari hii haiwafanyi wakalegea, wanajaribiwa, wanavunjwa mioyo, lakini wao wanatafuta kumjua Yesu zaidi. Nataka kumjua Yesu, nataka kumjua Yesu, nimfahamu zaidi. Yaani wana njaa na kiu ya haki mioyoni mwao kutafuta huyu Yesu. Huyu Yesu ni nani? I will never rest. Mstari wa 11 pia ni wale ambao Mungu kawajalia neema ya kufungua hazina zao za maisha yao, ya kutoa dhabihu ambazo ni mali ya thamani kubwa. Wako tayari kuacha shughuli zao. Unaona wale wachungaji, unaona venye nao walipokuwa tayari kuacha kondoo zao kule malishoni, watoto wale walikuwa kwa zamu, wakaamua waache kondoo zao waende wakamwangalie Yesu. Watu ambao wana kiu ya kutaka kujua huyu Yesu ni mtu wa namna gani, huyu Yesu ambaye tumesikia habari zake ni mtu wa namna gani, na wako tayari pia kumpatia hazina zao. Nne, ni watu ambao Mungu amewaridhia, Mungu amependezwa na wao, si kwa sababu ya wao wenyewe, ni kwa sababu Kristo Yesu ako nao mikononi mwake, amewapatia vazi la haki, wamelivaa. Mungu akiwaangalia hawaoni wao, anamuona mwanawe Yesu, anaona utakatifu wa mwanawe Yesu. Ni wale ambao hawajihusishi kwa kusukuma sukuma, ila wanasukumwa na Roho Mtakatifu aliye ndani mwao kwa masuala yote mazima ya kutaka kumjua Yesu Kristo. Nikifika kuelekea tamati, nataka niulize tu swali. Je, Krismasi yako inakuwa characterized na nini? Je, Krismasi yako ina tofauti gani na Krismasi ya wale ambao hawajaokoka? Mimi nawahi kuona rafiki yangu Kewe anasema kama leo hakuna Krismasi hapa, naenda kwetu. Kale Krismasi kwetu, kale mwaka mpya kwetu, weka na watoto. Maanake sasa bwana mume anamwambia sasa pesa tulionayo ni hii, shule zinafunguliwa, afadhali tule kidogo ama tule tu kile kawaida. Lakini mke anamwambia, lakini wewe nawe mwaka mzima si ulijua Krismasi itakuja? Kwani kwa nini hukuipangia? Yeah, mume anamwambia ndio, lakini hali zilibadilika, nikakosa mipangilio katika, si unajua kulikuwa na mambo mengi, maafa, magonjwa, nini na nini. Anamwambia hiyo ni shauri yako, hiyo basi unajua wewe. Mimi nachojua ni lazima watoto wangu niwapeleke outing, bila hivyo mimi naenda kwetu. Yaani Krismasi kwao ni shamra shamra tu peke yake.
Krismasi lazima ituelekeze katika masuala ya wokovu kwanza. Krismasi lazima itupatie mzigo wa kuwa tayari kwa ajili ya Injili. Unaona wale wachungaji walipo enda kule wakamwona yule mtoto, wakasema kila kitu ambacho yule malaika amewaambia. Wakawaambia wale watu, basi tumeambiwa hivi na hivi kuhusu mtoto. Lazima tuwe na mzigo wa Injili. So Christmas is evangelical. Je, sisi tunaigiza tu jinsi watu duniani wanavyofanya Krismasi? Manake dunia ina influence yake. Kwani watoto wakati mwingine tunasema wanaharibika na tunasema ni kwa sababu ya peer pressure. Peer pressure ni nini? Kwamba wanaona mfumo wa dunia venye unaenda katika watoto, na watoto wanataka kufuata chenye wenzao wanafanya. Kama watoto wa umri fulani huenda diskoni, basi hata hao wako nao wanasema, baba, mbona watoto wa jirani yetu hapo wanaenda diskoni, mbona wanikataza? Peer pressure. So kuna peer pressure ya hii Christmas ipo ambayo inatufanya tunaweka mwelekeo zaidi kwa mambo yale ambayo hayaambatani na maandiko matakatifu. Lakini nataka usome maandiko tu mawili, Wakolosai 3:17. Wakolosai 3:17 na 23. Aliyepata anaweza akasoma. Tunamaliza.
And whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. 23. And whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men.
Mimi ushauri wangu ni huu kwamba hatujaambiwa tukule, tusisherehekee vile Mungu ametupatia. Maanake tunafunga mwaka kama hivi, na tunapofunga mwaka at least nibadilishe nguo na mimi nionekane na nguo mpya, sawa. Lakini kila kitu unachokifanya unaambiwa ukifanye, ha? Whatever you do, kila kitu ufanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ndio nakwambia kama Krismasi ni kuhusu kula peke yake, haina maana tukutanike hapa, lakini ni kwa sababu yeye tunayemkumbuka kuzaliwa kwake, hata japo hakuzaliwa siku hii, ila ni kwa sababu ya uzito wa yeye ni nani. He's our king, he's your savior. Yeye ametupatia jukumu la kuinjilisti. Hayo ndio mazito zaidi ambayo tunapaswa kuyafanya. But nataka pia tusome Nehemia 8 nikimalizia kabisa. 8 mstari wa 9 na mstari wa 10.
9.
Yes.
And Nehemiah, who was the governor, Ezra the priest, and the scribes, and the Levites who taught the people, said to all the people, "This day is holy to the Lord your God. Do not mourn nor weep," For all the people wept when they heard the words of the law. Then he said to them, "Go your way, eat the fat, drink the sweet, and send portions to those for whom nothing is prepared. For this day is holy to our Lord. Do not sorrow, for the joy of the Lord is your strength."
Ndio. Ni siku kwamba tunapaswa kuelekeza mioyo yetu kwa masuala ya ukombozi wetu, tukimkazia macho yetu ya ndani Mwokozi wetu ambaye ni mfalme wetu. Ila hata kama kutakuwa na kula, basi tusisahau kwamba sisi ni wainjilisti. Tusisahau kwamba sisi ni wainjilisti, na pia tusisahau wale ambao wako less advantage. Kuna watu ambao hawana chochote. Kuna mtu sahihi hajui Atakula nini? Kama wewe unamjua na wewe unamfungia jicho, hiyo sherehe yako haina maana yote mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, kuna mtu ambaye umemfikia mwenye mahitaji? Si wale majirani na brother zangu pale ndani mtoto shangazi yangu, yeye ni tajiri na ghorofa na mang'ombe ya grade. Kila sikukuu ikifika ni kesho kesho ama kesho kutwa, yuangusha ng'ombe mmoja, anagawanyia hata wenye magorofa wote wanakula nyama. Watu matajiri ambao wao wenyewe nao wanaweza kuchinja ng'ombe. He's a Christian. Je, can you identify a person ambaye unaweza ukamfanya na yeye akacheka leo ama kesho au kipindi cha kufikia mwaka mpya, na yeye naye asikie kwamba ni mtu? Au huyu Nehemia akamwambia watu au makuhani akamwambia watu, basi hii ni siku ya kufurahikia, lakini watu mnafurahia kwa vyakula vyenu vinono na vinywaji vyenu, lakini msimsahau yule ambaye hana, msimsahau hata yule ambaye hana. I think Mungu angetaka sana kama kanisa tuwe watu ambao tunajuliana hali zetu, tunajua wenye mahitaji ambayo wanamhitaji Mwenyezi Mungu kupitia kwa kanisa lake, ambapo wewe usiukunje mkono wako wakati una uwezo wa kusaidia mahali ambapo unaweza kusaidia. Siku hii ukifanya hivyo pia Mungu atakubariki na kukumbusha tena wakati Israeli walipokuwa wanabidii sana katika Mungu, kufunga saumu, kujinyima, ili kujionyesha mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu. So Isaya 58 utaona pale kuna makemeo pale. Mungu anasema hii ndio saumu, Isaya 58 ambayo mimi nimeichagua. Saumu ambayo mnafungia ngumi watu maskini. Je, saumu sikuwapatia watu maskini chakula, mavazi? Kwa hivyo naomba tu kile Mungu ambacho amekubariki, share with the needy. Angalau apate tu hata kama ni glasi ya chai kutoka kwa kile kipato chako cha ambacho umejipangia, na yeye naye asije kufurahia pamoja na wewe. Na kwa hayo machache nasema Mungu akubariki. Tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya furaha hii uliyotupatia ya milele na milele. Tulipoingia katika dunia hii tulipata sherehe hizi zikiendelea. Waliozianzisha sidhani kama walikuwa na hiyo nia ambayo sasa hii tunaziona zikiendelea, kwamba imekuwa ni biashara kwa watu. Basi hata hao ikiwa wanafaidika kwa sababu ya hizo biashara, ila tunakuomba Mungu, neno hili ambalo unataka lijulikane kwamba tusikwame katika biashara nononono, lakini hata kama tutakuwa tunafaidika na hizo biashara ama katika sherehe za shamra shamra za mavyakula, mabiriani, pilau, ila tusiondoshwe mioyo yetu ikaganda katika vile vyakula pale, ila ikaweze kuganda ndani ya moyo wa Yesu, yeye mfalme wetu, mkombozi wetu, yeye ambaye ndiye ametupatia jukumu la kuenenda ulimwenguni kote kuihubiri Injili. Manake masuala haya yote yamefunganishwa katika masuala hayo ya ambayo tumeyasikia. Tusaidie Mungu, hakuna aliye mkamilifu. Tunaomba Mungu atusaidie katika maisha yetu tukaweze kuona utukufu wako sawa sawa na mapenzi yako. Naomba Mungu ukijua kwamba umesikia na utafanya, maana tunaomba kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Tusimame tuimbe wimbo alafu tutasema neema. Tumeimba wimbo wa 076, lakini tutauimba kwa Kiingereza alafu kabla hujatoka umuwish mwenzako Merry Christmas. Ikiwa unaweza kumkaribisha, mkaribishe. Kama unaweza kumsukumia kitu kwa simu, msukumie. Kama hauwezi kumsukumia, lakini unaweza Ukaenda pale ukasema, mama leo nakuoshea vyombo, mama leo ninakufanyia hivi. Tufanyie hapa. Nataka mtuongoze na ndugu zetu na dada zetu. O come all ye faithful.
Oh, come,
Ye faithful, joyful and triumphant, O come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. God of God, light of light eternal, born of a virgin to earthly ground. Only